Huu moto ambao wameupata usizimike, ili wauendeleze, kwa sababu Yesu anatamani kuwatumia kwa ajili ya kazi yake ya utume. Mungu mwema awabariki vijana hawa na wengine ambao bado hawajajiunga. Tunaamini ya kwamba mwanzo wa mwaka kuna baadhi ya vijana watajiunga katika vyama hivi, na wazazi mtawahudumia, kuwalea na kuwaelekeza kwa Bwana kwa ajili ya maisha ya utume na maisha yajayo pia.
Utumishi na wokovu. Sasa mko tayari kubeba majukumu mapya kanisani, katika idara ya vijana, katika familia na hata nje ya kanisa. Naamini kila mmoja amekamilisha matakwa yaliyo katika makadi kama ilivyoelekezwa. Pini na nishani pamoja na vyeti mtakavyopewa leo zinawakilisha kiwango cha juu cha maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na ni kwamba kanisa limekuamini kwa kiwango cha juu kusimama upande wa Yesu na Yesu peke yake, nuru yake ikiangaza ulimwenguni kote.
Haleluya. Mtakatifu Baba uketiye mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya mkutano mkubwa kabisa na makini ambao umefanyika katika eneo hili la kanisa la Nkende, mtaa wa Nkende. Jina lako litukuzwe sana. Tunapo katika programu hii za kuhitimisha vijana wetu ambao wamekuja katika mafunzo mbalimbali, katika kozi mbalimbali, nishani mbalimbali, naomba endelee kuwabariki watoto hawa na vijana hawa wamekula viapo vya utiifu vya kuomba kwamba waweze kufuata wewe katika maisha yao. Naomba kupitia katika Roho wako Mtakatifu endelee kuwabariki, wavuvie Roho Mtakatifu aweze kuwasaidia katika shughuli zao za kiroho.
Ninaitwa Mchungaji Edward Elias, mkurugenzi wa huduma za vijana katika jimbo la Mara, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumekuwa hapa na mkutano wa vijana kwa muda wa siku 10, likiwa ni kambi la mafunzo, tukiwaasa vijana kufanya kazi, kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini pia tukiwasihi sana tunapoelekea miisho ya mwaka, huwa kuna mambo mengi yanafanyika, ya kwamba waweze kuwa watulivu,
Wawekee geti jamani, wawekee geti wanaenda. Tunakumbusha wanakambi wote ratiba yetu na ratiba.
wachangie amani ya taifa letu na kuleta utulivu mahala popote.
Muda wa chakula ni saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili.
Tumewafundisha, tumewaelekeza, na tuna imani ya kwamba vijana wa kanisa hili na vijana wengine wote tunawaombea ya kwamba watasherekea sikukuu kwa amani, kwa utulivu na kudumisha amani ya taifa letu inaendelezwa kwa uzuri zaidi.
Saa 8 kamili hiyo itakuwa ratiba watu wote. Saa 9 kamili uimbaji. Itakuwa ni uimbaji. Kwa hiyo muhakikishe mpaka saa 9 na dakika 30.
Kwa majina naitwa Mchungaji Elisha Elias, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nkende Tarime. Tumekuwa na mikutano mizuri katika maeneo haya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nkende tangu tarehe 6 hadi tarehe 16 mwezi Disemba, na leo ni kilele ama hitimisho la mikutano hii ya vijana. Makusudi makubwa ya kambi hili ilikuwa ni kuwalea vijana na kuwakumbusha maadili yanayowapasa kuishi, hasa katika kipindi hiki ambacho tumeona mmomonyoko wa maadili ukionekana katika kwa vijana wengi. Hivyo kwa siku hizi 10 kanisa limewaita vijana kuja kuwapa mafunzo mbalimbali, kuwapa maadili na kuwakumbusha mafunzo mbalimbali, namna ya kujitegemea, ujasiriamali, kuwakumbusha mambo mengi yanayotakiwa kufanywa kwa ajili ya maendeleo ya maisha yao. Hivyo nitoe wito kwa vijana wengine ambao wako kule mitaani kujiunga na kanisa. Kanisa linalea maadili, kanisa linakumbusha mambo mengi ambayo yana msingi na faida kubwa kwa vijana. Siku hizi 10 zimekuwa ni nzuri. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, niombe sasa vijana wale ambao wako mtaani wakumbuke kuja kanisani. Hapa watapata mafundisho mazuri yatakayowajenga katika maisha yao ya hapa duniani, lakini pia wakiendelea kwa ajili ya uzima wa milele Yesu anapokuja mara ya pili.
Majina naitwa Mahaba Mwita Mahaba, natokea kanisa la Mugabili, mtaa Utimbaru.
Mwongozo wa miaka 5, sidhani kama wana
Katika kambi hili mimi ni mkuu wa ulinzi. Mazumuni ya kuja katika kambi hili, tumekuja kujifunza ukuu wa Mungu, ambapo tumekuja vijana ili tuelewe ukweli wa Mungu, maana nyakati hizo nazo ni nyakati za mwisho.
mwongozo wa miaka 6, sidhani 7, 8, 9, chama cha wavumbuzi, ambapo ndipo malezi yanaanza.
Kwa majina ninaitwa Daniel John Nyamuhanga
Kupitia Musa kwa muda mfupi tu tuione pale Kumbukumbu la Torati sura ya 6 pale.
kutoka kanisa la Kewamamba, mtaa wa Mtahuru, kanda ya Tarime Kati, ambayo inaundwa na mitaa 11.
Tujikumbushe kidogo pa Torati ya Musa ni ipi ambayo Mungu anasema tuikumbuke? Kumbukumbu la Torati 6 lile fungu la kwanza na kuendelea hadi la 9.
Na tumekuwepo hapa toka tarehe 6 mwezi wa 12 mpaka siku hii ya leo tarehe 16 mwezi wa 12.
Tutasoma kwa haraka. Anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu, amekuwa pamoja na sisi Tangu tulipoanza kambi letu mpaka hivi leo, japo changamoto mbalimbali za mvua, hali ya hewa kubadilika, lakini vijana wamefurahi, wameenjoy kwa mafundisho na vipindi vyote vilivyokuwa vikiendeshwa katika eneo hili la Nkende.
Anasema hii ndiyo sheria na amri na hukumu
Kiumsingi tumekuwa na wanakambi waliokambika 437 na mpaka hivi leo tunavyohitimisha kambi tumekuwa na idadi hiyo hiyo kwa wale waliokambika na kulipa bima na kiingilio.
Majina naitwa Millicent Amos, natokea kanda ya Sirari, mtaa wa Nyabitocho. Katika kambi tumejifunza vitu mbalimbali, tumejifunza nishani, tuzo na kila umri kwa madarasa yake na fani mbalimbali. Tusimtupe Mungu, tumshike mkono. Yaani muda kama huu ndio watu wanaojiingiza katika anasa mbalimbali za dunia, wanasahau kuwa Mungu yupo, lakini kipindi kikishapita nao wanamkumbuka Mungu na kumrudia, lakini sio hivyo. Tumrudie Muumba wetu muda wote kwa shida na raha.
Kambi ilijumuisha kanda mbili ambazo ni kanda ya Tarime Kati na kanda ya Sirari. Mitaa iliyokambika kwa kanda ya Tarime Kati ni mitaa 7 kati ya mitaa 11. Kanda ya Sirari ni mitaa 3 kati ya mitaa 3. Kwa ujumla waliokambika ni 437. Kambi ilijumuisha wavumbuzi, watafuta njia, mabalozi na ya. Masomo yaliyofundishwa ni tuzo za wavumbuzi ambaye ni afya, Biblia sehemu ya kwanza, Biblia sehemu ya pili. Nishani. Nishani zilizofundishwa ni lishe, chagua maisha, historia ya kanisa, miti, mbegu, wakili, mafundo, hekalu, injili nne, kuku, uinjilisti ulio Mkristo, nyota, ukambikaji sehemu ya kwanza, masimulizi ya Kikristo, huduma ya kwanza, samaki, mawasiliano, kwata na hali ya hewa. Kozi za msingi za uvumbuzi zilifundishwa na kozi za msingi za watafuta njia. Madarasa pia yalifundishwa, madarasa ya watafuta njia na madarasa ya uvumbuzi. Ufuatao ni ufaulu wa tuzo na nishani. Biblia sehemu ya kwanza, walioandikishwa ni watoto 6, waliofanya mtihani ni watoto 6 na waliofaulu ni watoto 6. Useremala kuna watoto 16 walioandikishwa, waliofanya mtihani ni 16 na waliofaulu ni 14 na waliofeli ni 2, hao ni watoto wa miaka 9. Afya, walioandikishwa ni watoto 23 na waliofanya mtihani ni 23 na waliofaulu ni 14 na waliofeli ni 9, hao ni watoto wa miaka 9. Mnasemaje? Huduma ya kwanza, walioandikishwa ni watoto 10 na waliofanya mtihani watoto 10, waliofaulu ni watoto 6, waliofeli ni watoto 4, hao ni watoto wa miaka 7. Nishani ya bustani, walioandikishwa ni watoto 10, waliofanya mtihani ni watoto 10, waliofaulu ni watoto 6 na walioshindwa ni watoto 4, hao ni watoto wa miaka 8. Biblia sehemu ya pili, kuna watoto 10 walioandikishwa, waliofanya mtihani 10, lakini aliyefaulu ni mtoto mmoja na 9 walishindwa, hao ni watoto wa miaka 8. Nishani. Kwenye upande wa lishe tumekuwa na wanafunzi 49 walioandikishwa na 49 ndio waliofanya mtihani, lakini waliofaulu ni watoto 31 na 18 walifeli, hao ni watoto wa miaka 15. Mnasemaje? Historia ya kanisa, waliandikishwa watoto 24, ilikuwa inajumuisha vijana wakubwa na vijana wadogo. Waliofanya mtihani ni 24, lakini waliofaulu ni 12, hao wengi wao walikuwa ni watoto wa miaka 15. Miti, waliofanya mtihani ni watoto 60 na walioandikishwa ni watoto 60, waliofaulu ni 43 na waliofeli ni 17, hao ni watoto wa miaka 10. Mbegu, waliofanya mtihani ni 45 na walioandikishwa ni 45, lakini waliofaulu ni watoto 20 na waliofeli ni watoto 25, hawa ni watoto wa miaka 10. Wakili, walioandikishwa ni watoto 14, waliofanya mtihani ni 14, lakini waliofaulu ni 11 na watatu walifeli, hao ni watoto wa miaka 14. Hekalu, miaka walioandikishwa ni 15, waliofanya mtihani 15, waliofaulu ni 15. Mnasemaje? Hawa ni watoto wa miaka 14. Masimulizi ya Kristo, walioandikishwa ni 12, Waliofanya mtihani ni 8, waliofaulu ni 6, waliofeli ni 2. Mafundo ni watoto 27 walioandikishwa, waliofanya mtihani 27, lakini waliofaulu ni watoto 21 na 6 walishindwa, hao ni wa 14. Mnasemaje? Uinjilisti wa vijana walioandikishwa ni watoto 6, waliofanya mtihani watoto 6 na waliofaulu ni watoto 6. Mnasemaje? Huduma ya kwanza waliandikishwa watoto 56, lakini waliofanya mtihani 36 na waliofaulu ni 33 na waliofeli ni 23, hao ni wa miaka 11. Nyota walioandikishwa ni 58, waliofanya mtihani ni 58, waliofaulu ni 26 na waliofeli ni 32, hao ni watoto wa miaka 13. Ukambikaji sehemu ya kwanza walioandikishwa ni 54, waliofanya mtihani ni 54, waliofaulu ni 42, lakini waliofeli ni 12, hao ni watoto wa miaka 15. Mawasiliano walioandikishwa ni 23, waliofanya mtihani 23 na waliofaulu ni 19 na 4 walishindwa, hao ni umri wa miaka 12. Hali ya hewa walioandikishwa ni 16, waliofanya mtihani 16, waliofaulu ni 4 na waliofeli ni 10, hawa ni watoto wa miaka 15. Ukambikaji sehemu ya pili 54 waliandikishwa, 54 walifanya mtihani na 42 walifaulu, lakini 12 walishindwa, hao ni watoto wa miaka 12. Lakini pia tumekuwa na madarasa ambayo yamefundishwa ni mkono wa msaada, nyuki wa shughuli na mwanakondoo. Na kati ya watoto hao, watoto wa nyuki wa shughuli watatu waliandikishwa, watatu walifanya mtihani na aliyefaulu ni mtoto mmoja. Hao ni miaka 6. Lakini mwanakondoo 4 waliandikishwa, 4 walifanya mtihani na watatu walifaulu. Mnasemaje? Lakini kwenye upande wa PFC tuna miaka 10 ambaye watoto 20 waliandikishwa, 20 walifanya mtihani, 8 walifaulu, 12 walifeli. Hao ni miaka 10. Mwezi 10 waliandikishwa, 10 walifanya mtihani, 10 walifaulu. Mnasemaje? Hao ni 11, hakuna aliyeshindwa. Mgunduzi 4 waliandikishwa, 4 walifanya mtihani na 4 walifaulu. Mnasemaje? Hao ni watoto wa miaka 12. Lakini msimamizi wawili waliandikishwa, wawili walifanya mtihani na wawili walifaulu. Hao ni watoto wa miaka 13. Msafiri 49 waliandikishwa, 49 walifanya mtihani na 48 walifaulu. Nasemaje? Hao ni 14. Kiongozi 7 waliandikishwa, 7 walifanya mtihani na 7 walifaulu. Hao ni watoto wa miaka 15. Kozi ya msingi wa uvumbuzi 41 waliandikishwa, 41 walifanya mtihani, lakini 9 ndio waliofaulu na 32 walishindwa.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.